Inachukua sana.
Asante sana Wakenya. Ni ja kompyuta hapa. Today the 5th of May 2025, nataka niongee na vijana wa nchi, haswa vijana wa Migori County. My fellow brothers, haikuwa sawa chenye ilifanyika jana. Haikuwa in order Mheshimiwa Rais William Ruto, hata kama hatusikizani ama tukubaliani na kila kitu anafanya, haikuwa mzuri arushiwe kiatu mbele ya umma, mbele ya international media, on a public tour to the people that chose him to be the president of this country. It is an embarrassing act to the presidency of this country. As much as hata mimi simungi mkono kwa vitu mingi anafanya kwa nchi, I don't have the right to carry a shoe and throw at him in a public space. Sisi vijana tunadanganywa, tunapotoshwa saa hii, tunaambiwa vitu zenye sio ukweli. Hakuna mtu atatoa Ruto before 2027. Mwenye anataka kutoa Ruto a make sure amejipanga na kura, amejipanga na kitambulisho, a make sure ako na manifesto yenye itakuwa better than hiyo ya Ruto. Rais ni emblem ya Kenya. Rais ni kama national anthem ya Kenya. Rais ni kama national coat of arms. Rais ni kama bendera yetu ya Kenya. Tunasema Kenya tumejiaibisha na hatutaki kuona kitu kama hiyo siku ingine. Vijana wa Kehancha, vijana wa Kehancha na waongelesha, hata kama ilikuwa mistake ati kiatu ilikuwa imerushwa kutoka mahali ingine, kwa nini ilikuwa inatarajia kupiga uso ya rais? Kama angekuwa ameinua hiyo mkono, singe kupiga uso ya rais. Rais wa Kenya anapigwa uso na watu wake. Je, huu ni ungwana? Vijana, je, huu ni ungwana kweli? Wacheni kuchochewa na wanasiasa wa saa hii. Hao watu wote wenye wanapinga Ruto, hao watu wote wamefanya na Ruto. Mahali wamekosana wao ndio wanajua. Wasituingize ndani tuanze kuonyesha dunia aibu zetu. Let us not wash our dirty linen in public. Kuna vitu tunafaa to sort out kwa manyumba zetu za bedroom. You can talk to the president in a very diligent and very responsible platforms. There's State House, there's the parliament, there's the courts of this country. Why do you choose to go and embarrass a whole president on the public tour that he took to the people of Migori? Wewe, nyinyi vijana wa Kehancha, mmetuangusha chini. I want every leader from that particular county to ask apology because the presidency has been soiled. The presidency of this country has been disrespected to the highest level that we never expected. Simsupport juu amefanya vitu mzuri. Sijamsupport juu amefanya kila kitu yenye alisema, lakini we cannot watch our young men being misled. We cannot do that to a sitting president, even a former president. You cannot do that. Even to an MCA, you cannot do that. Even to an MP, you are not allowed to do that. Even to the governor, even to the senator of this country, nobody should do that in public. We cannot disagree on opinion, but that does not mean we are enemies. Mr. President, we want to ask you as the leader of this country, may you forgive this young man. Don't allow your rage to eat you and maybe do something that will harm the young men of Migori County. That was an individual who was very disrespectful. That is why he had to do that. We are saying, Mr. President, please, as a father of this nation, bring Kenya together, unite Kenya. We never thought somebody can raise a shoe and throw to a president in this republic. As much as to differentiate between what you can do and the rest that are coming. Matiang'i is saying is the best. We saw what he did when he was a minister for interior. Wamunyoro mtu wa shares. Alitembea kila mahali akisema yeye ni mtu wa shares. Anataka kama hujachangia serikali wewe huwezi pata service.
These are the leaders that are deceiving our youth. Our youth, our solutions will only come from us. Get one of you, sponsor him, rally behind him with an ideology that will sell to the Kenyan public. But don't think you can take Ruto home before 2027. He was given a mandate for 5 years, and we must allow him to do his work. The next 2.5 years should be a deciding moment for our president. If he has chosen to go home, he will not work for us. But if he wants to continue until 2032, he must change and work for the Kenyans. But we don't want embarrassment as the youth of this country. Nobody should be happy about what happened in Migori. Migori is part of Kenya, and the president is a symbol of unity. Even in Migori is the president of the people of Migori. We are not happy. We are a very, very, very disappointed lot in Kenya today. We are saying, Mr. President, it was in order. It was a disrespect to the presidency of this country, but find heart to forgive these young men. Don't detain them. Teach them a lesson so that they know respect is earned. Respect is not demanded. If you have done wrong, let them accept and you forgive them as the leader of this country. We thank you.